أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. صدق الله العلي العظيم. Tulisimama katika darasa yetu ya jana kuelezea anwau za ibtilaat na imtihanat. Sema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaonda waja wake na kuwapa mitihani aina tofauti tofauti. Nilitaja jana aina nne. Ya kwanza ni al-ibtilau bil ataya al-ilahiyya, zipoa za Mwenyezi Mungu. Ya pili ni al-ibtilau bil masaib. Ya tatu ni ibtilau bitaklifi shar'i, yani ya pili ni misiba, na ya tatu ni sheria. Pia hizi sheria alizotuletea Mwenyezi Mungu zina aina ya imtihani na ibtila. Na nikasimama ya mwisho katika kueleza jana ni al-ibtilau bil jihad. Jihadi si kitu kitoto, ndio utakuta Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wala nabluwannakum fi amwalikum wa anfusikum. Anfusikum hapa inamaanisha ni jihadi, yani kiasi gani tuko tayari kujitolea nafsi zetu, kama vile walivyokuwa wale wenye kujitolea, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, wale walikuwa wakiziuza nafsi zao kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu atuonesha hali ya waumini katika jihadi, anena wa hunalika btuliyal mu'minun wazulzilu zilzalan shadida. Hapo watakapokuwepo kwenye mawanda ya jihadi, hapo ndio huwa kuna ibtila na kujulikana wale waumini wa kihakika, na wakatingiswa mtingisho mkali sana, yule wazulzilu zilzalan shadida. Haya ndiyo yazungumza yako. Ya tano ambayo nataka kuendelea leo katika aina ya maondo, wanatuambia maulama au kama anavyotuambia Sheikh Hassan Saffar, al-ibtila'u bitafawuti fil khalq. Moja katika mitihani ya Mwenyezi Mungu katika dunia ni hivi kutuumba sisi tofauti. Ila Mwenyezi Mungu alikuwa aweza kuwaumba wanadamu wote sampuli sampuli moja, kawa hakuna tofauti ya rangi, hakuna tofauti ya lugha, hakuna tofauti ya kabila, hakuna tofauti ya tajiri, hakuna tofauti ya maskini, hakuna tofauti mwenye elimu, hakuna kabisa.
Lakini Mwenyezi Mungu ana lengo la kutuumba na sitaki leo kuingia kwenye hiyo mada ya sababu, takuja kuizungumza kanuni yake peke yake, lakini nataka kuizungumza leo kwa upande wa ibtila, kwamba huu ni mtihani. Tusomeni mwanzo baadhi ya aya katika Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambie katika Suratul Furqan, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Hizi tofauti muzionazo, wengine ni wakubwa, wengine ni watoto, wengine ni mabosi, wengine watumishi, wengine mabwana, wengine nini, wengine watawali, wengine watawaliwa. Hizi Mwenyezi Mungu asema tumezifanya ni fitna kwa dunia. Na neno fitna hapa si fitna ya zita. Neno fitna hapa ni maana ya nini? Imtihani na ibtila. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun. Kisha Mwenyezi Mungu auliza, nitakuangalia mtasubiri. Wa kana rabbuka basira, na Mwenyezi Mungu aona yote yafanyika. Ukienda katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajatin liyabluwakum fima atakum. Angalia mwisho Mwenyezi Mungu anavyoungamanisha maneno, asema yeye ndiye ule alowajalia nyinyi ndio makhalifa katika hii ardhi, kisha akawainua baadhi yenu juu ya baadhi kwa daraja nyingi. Kwa nini akafanya hivyo? Yani lau wauliza suala, limadha rafa'a Allahu ba'dana fawqa ba'dhin, atwambia liyabluwakum, liyamtahinakum, liyakhtabirakum. Ataka kuwapa mtihani, ataka kuwapa maono katika zile alizowapa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokewa anena, alfaqiru inda alghani fitna wadhaifu inda alqawi fitna. Maskini fukara kwa tajiri ni mtihani, na mnyonge kwa mwenye nguvu ni nini? Ni mtihani. Hizi dalili mimi nazisoma aya na hadithi kuwataka tu kuwaonesha kwamba tofauti yoyote utakayokuipata, hata hii ikhtilafu baina rajuli wal mar'a ni fitna, ni mtihani kwa kila upande. Sasa Mtume atuambia kukiwepo matajiri na maskini, kila mmoja ni fitna kwa mwendani wake. Ni fitna kivipi? Tukinena maskini ni fitna kwa tajiri, ni mtihani, amepoa, atamhurumia, atamfikiria, atamwangalia. Na kwa fukara pia kuweko na tajiri mbele yake ni fitna pia kwake. Kwa nini? Kuangaliwa yeye atasubiri kiasi gani, atashukuru Mwenyezi Mungu kwa alichonacho, hatowahusudu wengine, yani hatobadilisha ule ufukara wake kuwa ni tatizo katika jamii, ili waweze kuishi. Awe fakiri amuombea Mungu mwenye nacho aendelee kuwa nacho, na tajiri amfinika kwa rehma na mbawa zake. Relation katika Uislamu, ndugu zangu, alaka siku zote ni lazima ipige pande mbili, lazima alaka yoyote, mume na mke, ukitaka tuwe na alaka ya mahaba, lazima mahaba yatoke pande zote mbili. Heshima ni nauu ya alaka, lazima itoke pande zote mbili. Na ndio utakuta wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema laisa minna man la yarhamu saghirana wa yuwaqiru kabirana, Hakunena tu Mtume mtoto amheshimu mkubwa, hiyo itakuwa ni alaka min janibin wahid, alaka ya upande mmoja, kwamba siku zote almatlubu min as-saghir an yuwaqira al-kabir.
لم يرحم صغيرا.
Bas yeye ni mtu wa kuamrishwa tu, lazima uheshimu, lazima uwe na adabu, lazima utii. Kama sisi mara nyingi tunapekesha mambo namna hiyo, mtu ataka kufardhi toa yake, lakini hataki kuangalia upande wake na yeye apeane nini. Usisikie, hakuna baba atamwambia kijana nitii, automatic huya. Hakuna baba atamwambia kijana nipenda. Mahaba hayaombwi, mahaba hukreatiwa. Mahaba ni hisia iko ndani ya moyo wa mwanadamu, kama mbegu ya mti humea ikipata mazingira na ikinoshewa. Hakuna mahaba utayafardhu kwamba utakwenda kumwambia mwalimu, huyu mwanangu hanipendi, mtie kwa mabati hanipendi. Hayawi hivyo. Na asilimia kubwa katika malezi yetu twafeli, watoto wetu hawatutii kwa sababu ya kukosa kuwapa mapenzi tukiwa wakiwa wadogo. Sisi huona kumfanya mtoto awe mtiifu ni kumpiga, ni kuwa ngangari wewe, kwamba akiingia nyumbani pale utakunena na yeye umefuriana, wewe mtuke glasi, wewe mpaka ukimkua ndo hapa tukulia kikombe pale. Hiyo haifardhi taa, hiyo ni khaufu, na khaufu hufika mahala ikanini, ikaondoka. Siku zote ukiwa wewe wataka kumfanya mwenye kukutii akutii kwa sababu ya khaufu, siku akijiona amelingana kimo yeye na wewe, hakutii tena. Ndipo pale utamwona kijana akishakupata miaka 16, 17, 18, akishakuwa na kimo aweza kuambia sasa na yeye atakavyo. Ni nini ina fardhi taa? Ni mahaba. Wala usinene ukijana ni mtoto, hata wa miaka 3 kuna zitu kijana hasahau, huprintiwa kwenye bongo lake. Kuna mambo madogo madogo. Siku moja kuna bwana alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumbusu kijana mtoto, yule alikuwa mwane muyukue, akashangaa kweli. Muislamu katika masahaba akamwambia Rasulullah, mimi na vijana kadhaa siambusu hata mmoja. Wewe si una wewe mmoja tumbe yako, mimi na vijana kadhaa na sikumbuki kuna siku nimemuhagi kijana changu au nimempiga makamama ama nimembusu ama sikumbuki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhumuni ya riwaya asema, akamwambia ule bwana, wewe moyo wako hatari wewe, kasawa hii, kasawa hatari shekh, wala usiketi karibu na mimi wewe, huna rahma kwenye moyo wako. Hebu kila mtu ajiulize, akiwa wengi katika sisi tumezaa, tuna vijana, tuko na ukaribu kiasi gani katika kuwapenda, katika kuwakumbatia, katika kuwa marafiki na wao, kuwaonesha mahaba yao. Sisi hatuyui kupenda, ima hatupendi ama tukipenda husheuza. Pia hatutofautishi baina ya kumpenda kijana na kumsheuza. Sasa utakuta tuko mbili, ima mzazi yeye uko bati mkononi, simbo mkononi, felia katika kulea, au apenda kwa maana ya kusheuza, felia katika kulea. Wote wawili twatoa vijana hawafai katika jamii. Naam, kama baba wewe ndio mudiri nyumbani, wewe ndio manager, wakati wa msimamo wa kukata, wakati wa kupunish wa punish, wakati wa nidhamu ni nini? Ni nidhamu, ni kuzinywa TV zinywe, ni kulala kulaliwe, ni kusomewa. Sasa lazima kuketiwe kusomewe, lakini na wakati wa baba na kijana kuteza ni mateza, na ndio waweza kuwin moyo wa mtoto wako. Ndugu zangu, moyo ni muhimu kuliko akili katika alaqat. Sikilizani vizuri sana, statement yangu isinukuliwe makosa. Katika kuamini na itikadi, akili Bora katika kujenga mahusiano aina yoyote ya kirafiki, moyo ni bora kuliko akili. Na ndio Al-Allama Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah rahmatullahi ta'ala alayhi katika baadhi ya zitabu zake asema shortcut ya akili ya mtu ni moyo wake. Ukitaka kuwin akili ya nani? Ya mtu, shortcut ni nini? Ni moyo wake. Ukiwin moyo wa mtu utaiwin akili yake. Na ndio utakuta Uislamu umekuja kutuambia haitoshi kumwamini mtume, lazima umpende. Mahaba ni muhimu, bali haikubaliwi imani isiyokuwa na nini? Na mahaba. Akili peke yake haikubaliwi kwenye Uislamu. Akili lazima itembee na hisia na feelings. Lazima feelings zina msukumo. Akili ya kwambia msaidie maskini, akili ya kwambia mtu maskini ni jambo zuri kumsaidia, lakini haikusukumi. Unapomuona maskini amelala barazani, hana chakula, unasikitika. Kusikitika ni moyo, si akili. Tupo vizuri sana. Pengine na matozi yakafanya nini? Yakakutoka. Moyo ndio ukakusukuma wewe ukatoa ulicho nacho. Kwa hivyo naam, na moyo una hatari. So moyo hauna limit katika kupenda, hauna limit katika kutukia. Lazima uwe na akili kama dereva wa kukontroli kupenda kwako na kutukia kwako na kukuwekea mipaka mpaka hapa yatosha au haitoshi. Kwa hivyo ndugu zangu, narudi kwenye nini? Hakuna katika Uislamu alaka, uhusiano au wanaposema wazungu relation inaopiga upande mmoja, lazima ipige pande mbili. Baba mpende mwana atakupenda. Baba mheshimu mwana atakuheshimu. Heshimu personality ya ubinadamu. Kuna baadhi ya wakati unavyomuamili mtoto wako ni kama umempokonya ubinadamu, umemfanya yeye kwako wewe kama mbuzi. Waqi'an, baadhi ya wazazi anapompanish kijana utamuona kama ambao hupiga punda wake, kama ambao kwamba hupiga mbuzi wake. Hakuna heshima yoyote ya kuheshimu kwamba yule angawa mtoto ni binadamu. Shekhe, simu iwe kama hii ni simu na liwe kama hili nini? Ni simu. Na Mwenyezi Mungu aliponena walaqad karramna bani adama, kwamba mwanadamu ana karama, ana karama tangu ni nutfa huko matumboni mpaka ni jumbi liko kwenye kitanda haliyazikwa, una karama. Hata ule mwili wa aliokufa katika Uislamu haufai kuvundiwa heshima, mpaka mwili. Na ndio utakuta fatwa nyingi katika fiqhi zimejengwa katika masala ya kulinda heshima ya maiti. Utakuta baadhi ya ulama yakwambia lao tumemzika maiti tukasahau kumswalia, takuwaje? Lao tumemzika maiti tukasahau kitu cha thamani ndani yake. Mfano katika ule mtu alikuwa kinini akaangukiwa na simu yake thamani, simu mathalan 70,000, 100,000. Akishtuka metoka nje, maiti imeweza kufusiwa, simu yangu iko, sio iko ndani ya kaburi, yani iko ndani ya maiti. Kwa kufukua yuyu haina matatizo, bora usimfikie ule maiti. Utakuta fatawa za ulama zote waweka sharti hii: ikiwa kumfukua maiti haitosababisha kuvunda heshima yake, waweza kufukua. Ikiwa itasababisha kuvunda heshima ya maiti, huwezi kufukua. Yani mathalan kivipi? Kwa unaweza kuniuliza kuvundika vipi heshima? Moya katika falsafa ya kaburi katika Uislamu ni kumstiri harufu ya ule maiti isisikiwe, abaki kufikiriwa ni yule yule alikuwa akipita akinuka ulima wardi. Ila sisi wanadamu kama anavyotuambia Imam Ali katika maneno aliyopokewa, twasikitisha hali tulipo. Ajaban libni adam, Aliyesema namuonea ajabu mwanadamu huwaje akafanya kibri. Awaluhu nutfatun qadhira wa akhiruhu jifatun natina, mwanzo wake ni tone la manii chafu likikuingia kwenye mwili wako na kwenye nguo zako na kuosha mbio wakirihika, ndio mwanzo wako. Awaluhu nutfatun qadhira, mwanzo wake ni tone la manii lililo chafu. Wa akhiruhu jifatun natina, na mwisho wake ni jumbi la kushikiwa pua, hunuka. Hakuna maiti inukao kama ya binadamu. Sasa moyo utaambiwa afusiwe mwanadamu, na hatukuambiwa shimo la dhiraa moya, sababu harufu yaweza kufanya nini? Kutoka. Tukaambiwa iwe ni kadiri ya nini? Ya kimo mathalan, au mpaka kwenye michulinga kama wanaponena kwenye fiqh. Ile yote ni kuheshimu karama ya mwanadamu ili na umumzike kabla hajaharibika. Sasa ikiwa kesho nyinyi mwenda kufungua mobaili yenu, mwenda sijui mmesahau nini, mutasababisha ile harufu yake kufanya nini? Mutasababisha kumuona alivyoanza kuharibika, anavutisha sura zake, mtakuwa mmevundia heshima yake. Mwate abaki katika memory ya wane, mwate abaki katika memory ya marafiki zake kwa zile sura zake mzuri alivyo. Matendo vile vile heshima ya mwanadamu. Mwanadamu ni muhtaram. Kwa hivyo kijana hata akiwa na miaka miwili, napenda kutofautisha baina ya kupunish na baina ya kudharau personality yake, zitu tofauti. Kumkuta mtu kwa sababu ni kijana, mambo madogo madogo, siwaambii ni haramu, lakini hizi zitu zina athari kubwa za kisaikolojia, na watu wanaosoma elimu za saikolojia ya malezi wataziona zitu kama hizi. Utakuta mtu leo ataka kumpa mwane kitu umrushia. Kweli unayo haki kama mzee kwamba yule mwana umemzaa amekuya, baba mpana mimi shilingi 20, ukatoa shilingi 20 ukafanya nini? Ukamrushia. Unayo haki hiyo kama baba, lakini mimi ninavyoona wavunda heshima ya yule mtoto. Na usinene huyu kijana bwana, mwanadamu ule, mpe unavyopeana. Kama ilikuwa ni mtu kama wewe ungemfanyia vile, angemtukua? Angetukua. Kwa nini? Kwa sababu mwanangu. Kwani kuwa mwanako umepewa sheria kuvunda haki zote? Muoneshe wamheshimu. Wengine utaona kweli kijana kumtuma mzazi wake ni makosa, lakini mzazi kumtumikia mwana si makosa. Kuna tofauti baina ya kijana kumtuma babake ni ukosefu wa adabu, lakini baba kumtumikia mwana si ukosefu. Kuna kosa gani saa nyingine wewe kijana chako ukamtundia sahani ukamwekea kwa kula mahaba? Zile zitu huandikika kwenye akili yake na atakuja kuziriwind wakati akiwa mtu mzima. Huja akaona ile sura ya babangu alipokuwa akinipenda, babangu alipokuwa akiniheshimu, atakuja kujua kwamba kumbe kila mwanadamu lazima nifanye nini? Nimheshimu. Sasa hutokuya hapo kumwambia wewe bwana, utoka kushtakiwa amekosea heshima mzee wa watu ndiani, watakumfundisha sasa heshima, shafika miaka 18, umechelewa. Ndio utasikia mtu amekwenda kumwambia mzazi, kijana chenu yani amenitukana barabarani, mfundisheni heshima. Sio mfundisheni heshima, kuisha tena kufundishwa heshima, ishapita. Sasa kumtia dharubuni ni kumlazimisha heshima. Kuna tofauti baina kumfundisha heshima na kumlazimisha. Mfano leo utaona, poleni, kuna vitu zingine huwa zikitugusa, lakini lazima tuambiane wazi. Utamuona baadhi ya wazazi ufuatene na mwana mtoto, pengine amepishana na mtu, tujalie kama sisi maustadhi, utasikia mwambie wewe mbona hukumshumu ustadhi? Hujamfundisha, usimwambie pale mbele yangu.
Vizuri sana. Hujamfundisha, si ustadhi, hujamfundisha kuheshimu kubwa zake. Kwa hiyo wakati aliponiona akapita tu, ndio mafundisho alionayo. Sasa mbea mato usianze kuifanya umekuwa mkali wala kutaka kumudhiri kijana. Kijana ana matatizo, ana matatizo. Wala usimfundishe pale mbele yangu, pale huwa wajitetea. Wa ila ule alofundishwa ndani ya nyumba kwamba ukimwona mkubwa wako wa umri muheshimu, ukimwona mwalimu wako muheshimu, hataki kuambiwa ndiani, wala haitaki kiwa amefuatana na wewe uhusiano. Sasa hatuwezi kuwa na matajiri wazuri wenye kuhurumia maskini mpaka tuwe na maskini wazuri wenye kuheshimu matajiri. Sisi mara nyingi huzungumza haki za maskini kwa matajiri, lakini sisi tunazungumza haki za matajiri kwa maskini. Yaani sisi kila tukizungumza twanyosha zidole kuambia matajiri wetu lazima musaidie nini? Maskini. Lazima muwahurumie nani? Maskini. Lazima, lazima, lazima kadhaa. Lakini je, hawa matajiri nao hawana haki kwa maskini? Tawapa mifano. Ushawahi kumuona tajiri katika mili kubwa huishi katika mtaa wa maskini? Ushawahi kumuona mtu amekwenda kama Kibera pale mfano, akajenga palace lake pale akaamua kuketi? Hawezi. Majengo. Kwa nini utaona mara nyingi wamejitenga katika mitaa yao? Kuna sababu nyingi, lakini moja ya kimsingi ni security, sio? Leo tajiri yoyote akiishi katika mazingira ajiona yeye hako kwenye security, kwa sababu wengi katika sisi tunamwangalia zetu zile zimetufanya nini? Zimetunyang'anya. Kuna hii fikra nataka muisahihishe sana, hii fikra ya kwamba kila maskini huona zile senti alizonazo tajiri zetu sisi, haki zetu zile, hasi zetu jamani, ni zake. Mimi unena mara nyingi maneno haya, ni za nani? Ni zake. Kisha Mwenyezi Mungu amemwambia yeye atuangalie na nani? Na sisi. Muhimu sana. Leo mato ya mafukara wanavyoangalia matajiri ni mato ya chuki, sio? Ni mato ya wivu, ni mato ya hasad, ni namna hiyo hiyo. Hizi ni haki. Kutapatikana vipi huruma kutoka kwa tajiri kwenda kwa maskini mwenye mtazamo huu kwa tajiri? Tabadul pande mbili shekhe. Na hivyo hivyo ukitukua mume na mke, na hivyo hivyo ukitukua mtawala na mtawaliwa. Sisi twaweza kuwa mara nyingi huwapigia mayowe watawala wetu kwa sababu tunataka haki zetu tu. Je, wao haki zao kwetu wazipata? Ningewaomba kiko kwa Kizungu na kwa Kiarabu, na sijui kama kimefasiriwa kwa Kiswahili sasa hivi, mupate kijitabu kitoto kitoto kitafungua mengi haya niwaambiao sasa hivi hapo. Kijitabu kitoto kimeandikwa na Imam Zainul Abidin mwenyewe, chaitwa Allahumma salli ala Huquq, Risalatul Huquq, Risalatul Huquq, kitoto kwa Kiarabu kinaitwa Risalatul Huquq. Sijui kwa Kiingereza pengine kama kitakuwa kimefasiriwa kwa mara nyingine ni ina hilo hilo. Risala ni message. Neno risala kizungu linamaanisha message, na huquq inamaanisha right, kama huququl insan, haki za binadamu. Amezizungumza ndani kama sikukosea baina haki 47 ama sijui 57 namna hiyo. Azungumza haki ya baba, haki ya mama, kisha haki ya mwana. Mwana kwa baba na baba kwa nani? Kwa mwana. Mume kwa mke na mke kwa nani?
Azungumza, akizungumza upande huu azungumza na upande huu. Amekuja mpaka amezungumza haki raia, haki za raia, kisha amezungumza haki za mtawala, na raia nao watakawafanyeni mtawala. Hivyo ametembea haki. Amekuja ameingia kwenye mwili wako, amezungumza haki za ito lako, haki za pua yako, haki za sikio lako, tumbo lako, maguu yako, tupu yako, zote. Hicho ni kitabu kimetoka kabla ya miaka 1200 na kitu, kabla ya Umoja wa Mataifa kutoa listi ya haki za nani? Za binadamu. Ikiwa kuna mtu aweza kunena orodha ya kwanza ya haki iliyotoka ulimwenguni ni orodha aliyoitoa Imam Zainul Abidin alayhi salam katika karni ya kwanza kumalizika kuingia karni ya pili, 1300 au 1200 imepita nyuma. Kitabu kidogo, kisomeni, na hasi marefu, kila haki ameieleza kwa mistari 5, 6, 7. Ayatullah al-Qabanji katika maimamu sasa hivi wakubwa wa Iraqi ana sherehe ya hiki akiita Sharhu Risalati al-Huquq. Ni kitabu mujalladi 2 karibu, kila mujalladi ina peji 1000, kila mujalladi moja kama hivi. Amezisherehe moya moya na kufungua yale mafumbo ya Imamu Zainul Abidin aliyoyafunga. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo alaka ni pande zote mbili. Mwenyezi Mungu ametuumba matajiri na maskini. Msomi, umesoma chochote ulichosoma, maadamu wazingatiwa ni msomi, ni fitna, ni mtihani kwa watu wako, na uwinga ni mtihani kwa waliosoma. Sharti kutukuane yote. Ndio ile hadithi aninao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaopokewa, warahamuni watu wangapi? Watatu. Mtu aliyokuwa tajiri akafukarika kwa kuhurumiwa. Mtu aliyokuwa na utawala akaukosa kwa kufanywa nini? Kwa kuhurumiwa. Ndio ile ghaniyu qaumin iftaqara wa azizun dhalla, alikuwa na nguvu na pawa akadhalilika. Kisha waalimun dhaa baina al-juhali, na msomi ambaye amezungukwa na wainga pia mpa kurahamiwa, mpa kuhurumiwa, kwa sababu ni mitihani pande zote mbili. Mwinga pia ni mtihani. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'd. Lakini nataka kumaliza kwenye hii nukta leo, nizimalize hizi, kesho niingie kwenye kanuni nyingine. Lakini hizi tofauti tulizonazo tungaziona kwa baadhi yetu ni weakness, tungaziona kwa baadhi yetu ni udhaifu, ni kujua kuzitumia. Zikitumika uzuri zitajenga jamii, na hapa ndipo naja kuzifahamu kanuni za kijamii. Atanawu. Leo Kenya mathalan ina makabila 40 na kitu, sio yaambiwa? Lau watawala na katiba ya Kenya na system mzima ya education ilikuwa ina mifumo ya kuilelea kwamba ni uzuri tuwe hivi, si uzuri kuwa kabila moja. Ingelikuwa makabila haya 40 na kitu yaliyoko Kenya ni sababu ya utajiri wa Kenya, si sababu ya kuanguka kwa Kenya. Ni kujua kuyatumia. Lakini minal asaf, ilipokuwa leo ukabila Kenya watumiwa kwa interest za watu fulani walioko kwenye utawala, wanaomiliki rasilimali za nchi, imekuwa leo ni tishio. Ni tishio. 2007 nchi ilivuka kwenye kano la tewa. 2007 sote tumeyaona yale mambo, kulikuja ukombozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila tungelikuwa leo ni kama nchi nyingine, tuko kwenye zita za wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ulikuwa ushawaka utambi wa ukabila, ulikuwa ushawaka. Lakini Mwenyezi Mungu akaita mvua yake akafanya nini? Ukazimika. Na watu wote waketizie washishie matumbo watarajia, hatujui 2017 kutakuwaje.
Na kila ukiamka asubuhi nchi yapampiwa kiukabila. Leo sisi katika Lamu County mathalan tuko makabila tofauti, tuko matumbo tofauti, tuko ukoo tofauti, tuko mitaa tofauti. Hili ni neema ikiwa namna ya kutumiwa, twaweza tukajenga kaunti yetu na tukainyanyua, lakini zikitumika makosa naweza tukaichoma kaunti yetu. Na mimi sizungumzi ukabila na ukoo tu kwa wale tunaosema wageni, hata sisi kwa sisi. Sisi Waislamu twenye maelfu ya miaka, ziko kasumba hizi utaziona mara nyingine, sijui Muamu, sijui Kijoho, sijui ni Mbajuni, na hata ukiingia Bajuni ni mara huyu ni Mpate, huyu ni Msiu. Ukiingia kwenye kijiji kimoja, huyu mwa kwa iu, huyu mwa kwa Tini, ukia hapa hapa huyu mwa Nkomani, huyu mwa wapi Mbalangoni. Utaziona hizi zitu huanda kwenye vijana watoto wazungukao na ziboko usiku, sijui kuna kigurupu cha Nkomani na kigurupu cha Langoni, zikaya zikaingia mpaka kwenye mikao ya kisiasa, zikaya zikaingia mpaka kwenye mikao ya kidini. Na kipindi fulani nataka muwe na hadhari sana. Watu wanapokuwa kwenye ajenda zao huzitumia hisia za kweli ziliyoko, hisia za kweli ziliyoko kwa sababu ya kweli. Hata si siasa tu, hata fikra za kimadhehebu mara nyingine zimepitishwa kwetu kwa kasumba za kikabila, kasumba za kikabila. Kipindi fulani, wengine wengi katika nyinyi watoto wakumbukao, miaka 30 40 iliyopita iliingizwa akida fulani na fikra. Sitaki kutetea kama kuna watu fulani walifanya makosa, lakini sharti tukubaliane, Uislamu si wa kabila, Uislamu wa Mungu, na madhahabi si ya kabila, madhahabi ya mwenyewe ule imamu. Ukiwa Shafi'i ya nani? Ya Shafi'i. Ikiwa ni Maliki ya nani? Ya Maliki. Utakuta kuna kipindi fulani yaliingizwa kwa sababu ya kuambiwa ukoo fulani una matatizo, kwa hivyo yabureni madhhabi hayo, mweni madhhabi hayo. Wakati ilipokuwa kwa lengwa kabila fulani ama ukoo fulani, ama nikitaka kunena wazi masharifu, tujalie wana makosa, walikosea. So ndio maana madhhabi yote yanakuwa makosa. Lakini utakuta ilikuja ikatumika kiasi kikubwa sana hii kuwa, na ndio utakuta leo mimi hunena mara nyingi na nawaomba mimi kila siku hizi sitaki kukosoa madhhabi, lakini kila mtu aende na imani yake. Usiingie kwenye fikra kwa fikra za kimadebe na kwa fikra za kimikao. Usiingie, ingia mahala umekinana na uimplement kutoka A mpaka nini? Mpaka Z. Kuna watu leo utakuta huambiwa watu wa bid'a ni kwa sababu yeye ana chuki na sharifu fulani tu, lakini hajui lolote kwenye yale madhhabi yaliyoko. Ngoja siku ya Idi ya mfungo tatu tu aswali afuate Saudi. Ni nini yeye upambana na nani? Na masharifu. Haipekwi hivyo madhhabi. Yaani wewe uko wengi wako kwenye madhhabi, wala mtu muulize hii fiqhi inaofuatwa na hawa waitwao mawahabi ama hawa waitwao ahli ansaru sunna ni fiqhi ya imamu gani? Wajua wewe? Msikitini uswali kishafi, kila kitu ufanye kishafi, siku ya Idi uswali kihambali. Si umeiona kuna kutokea migongano? Kwa sababu Imamu Shafi mawazo yake hakuna kufuata mwezi wa kila mahali, fuata mwezi wako. Imam Shafi si maneno ya Swafa wala ya Riyadh, maneno ya nani? Ya Imam Shafi. Na wewe dhehebu la Imam Shafi, ukifika mfungo tatu wa dhehebu la Hanbali, kwa sababu ukiswali ya dhuhuri wewe hutoa bismillah ndio Shafi atakao. Katika swala wewe hufuata Shafi, katika kufunga hufuata nani? Hanbali. Ya huwa madhehebu ya mseto haya. Ni nini? Uwiga umetutawala.
Na twapigia mayowe zitu hatuzijui kamwe tunazozipigia mayowe, na twapekeshwa. Namaliza kwenye topic hii leo, nimepata hii karatasi takuonesha vile tunavyopekeshwa. Hii karatasi ni mashindano imetolewa, yaitwa mashindano ya Ahli Beiti na maswahaba kupambana na fikra potofu. Zimegawanywa hizi hapa amu na zafanywa Afrika mzima, na ukijibu haya maswali yaliyoko ndani utapata tikiti ya kwenda haji, na kuna zawadi tikiti ya kwenda haji, kuna kompyuta, sijui kompyuta si bid'a, maana haikuwekwa wakati wa Mtume. Kuna uitwaje, kuna jihazi elektroni, simu. Jihazi elektroni ni electronic za vyombo za kufundisha Qur'ani. Kuna ajhizatu hatif mahmul, ndio mobile. Hizo ndo zawadi zilio. Nimeketi kabla si hapa darasani, nimeyasoma maswali yote. Natamani nione suala waulizwa watu kuwaelimisha dini yao, kuwaelimisha madhhabi yao, kuwaelimisha changamoto zao zinazowakabili. Zote ni suala za kulekezwa anene mashia makafiri. Suala zote technically hodari ya kupanga hizi suala, lakini kila suala utaona alifanya kadhaa kadhaa, atakuwa kugawanya Waislamu, jawabu la kwanza, au atakuwa ni kafiri, au atakuwa ni mushrik, au yote matatu. Hizi ndio competition. We spend a lot of money kuiweka community mzima tension ya fikra, na nawaomba intelligence ya nchi, hizi fikra ndio zinaulipua kila mahali leo, ni fikra hizi. Hizi fikra za kuwalelea watoto kwamba auwe kafiri, ni fikra hizi zilizoko kwenye hii karatasi ndio zinaolelea watu wa kutoka kwenda kuwaua Waislamu wendani wao. Ni fikra hizi, ni madrasa hii ya Ibn Taymiyyah ndio ilolelea watu hao, watu ambao yeye akifunga mkono hapa, wewe ukifunga hapa nkafiri ufaa kukuua. Ni fikra hizi ndio zinaolelea ugaidi katika mazingira ya nini, ya Kiislamu, na pesa nyingi. Sasa mtu anaofundishwa kujibu masuala haya, kutamba hayui, kutamba hayui, kutawadha udhu wake, hono udhu wenu mnaoamini nyinyi, hayui. Aqida hiyo ya Muhammad bin Abdul Wahhab hunena nini? Hayui. Fiqhi ya huyo Muhammad bin Abdul Wahhab hunena nini? Hayui. Lakini wewe wampampu tu akili yake kukunena kafiri, afanya kadha kafiri, fanya kadha mushrik, azuru makaburi mushrik, abusu msahafu mushrik. Huu ndio Uislamu wa Muhammad bin Abdul Wahhab, Uislamu ambao kutoka udhihiri ulimwenguni umeeta matatizo na kuvundika kwa dola zote za Kiislamu. Uislamu ambao kutoka udhihiri ulimwenguni umeleta fitna ya kutetesha watu, ni Uislamu huu. Ndio yuzi alipokuja tumi wa mfalme, sikilizani haya maneno na watu. Kuna alitumwa waziri wa mambo ya nje ama ni personal wa Saudia kwenda kwa Museveni Uganda. Akenda na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza amwambia Museveni, nimekuja kutoka kwa mfalme wa Saudia kukwambia tunataka kuwasaidia Uganda kupambana na ugaidi. Museveni ni Muislamu? Si Muislamu. Nataka mumsikize uzuri majibu yake kisha. Na la pili asema tumekuja kuwafungulia milango ya university kama kuna watoto delegation hizi sponsorship na nini. Museveni akamwambia nenda akamwambia mfalme wako yeye aje asome kwetu kupambana na ugaidi, sio sisi kusoma kwake. Akamwambia hakuna mahala kuna dini nyingi, kuna na kila aina ya watu kama Afrika, na hakuna history Afrika ya kupigana kidini. History iliyoko ni nyinyi mlo Waislamu chimo wapigana nyinyi kwa nyinyi. Sikiliza vizuri sana hivi. Nenda leo angalia Yaman apiganao nani na nani? Syria apiganao nani na nani? Libya apiganao nani na nani? Sasa wewe na kumfundisha.
Ukristo, Mkristo aje kupekea mafundisho ya kwamba vipi tutaishi pamoja. Ka wewe ufundishwe kuishi pamoja. Ndio Museveni anamwambia, mimi naona Saudia yahitaji ije kwetu isome vipi tuliishi pamoja miaka yote hiyo tukiwa Wakristo, Waislamu, mabohora, kila sampuli. Hatukuwahi kupigana kidini sisi kabisa. Bali zita zimeanza mlipokuja nyinyi wa Saudi. Museveni anamwambia zita kwetu zimeanza mlipokuja nyinyi, ndio kumeanza hizi fitna. Kwa hivyo hatuna haja sisi kusoma kwetu. Pili akamwambia kuhusu university, tumejikimu kisawa sawa, hatuoni mna elimu ya kutupa sisi. Jana zetu wako sawa. Labda mwe mtu, manake kwa lugha yangu labda tuwaitemu waunde kuwa wendani wao, ndio university zenu zitakao kufanya kazi hiyo. Sasa nataka mimi manhaji yangu na watu wanifuatao kwa miaka katika kuhutubu kwangu, mimi imani yangu ni Mshia Ithna Asharia. Hii ni imani yangu. Na wewe una uhuru kunifikiria nimekubali, nimenunuliwa, mpoa, hiyo ni uamuzi wako. Sawa? Mbele ya Mwenyezi Mungu ndio kutapambana alonunuliwa na asonunuliwa. I don't care mimi vile fikra zako. Na mimi nakutambua wewe utakapokuwa. Ni imani yako. Ukiwa ni Msunni, ni Mshafii, ni Muwahabi, una uhuru wako. Tukikhtalifiana tuzungumze. Ukiniona kuinua mikono umemaliza kuswali nikafanya namna hii, niuliza manena nini, nikwambie. Na kwa nini wafanya hiyo? Kupe hadithi kwenye Sahihi Muslim. Tupo vizuri sana. Sikupi kwenye Kafi wala kwenye Sharara, nitakupa hadithi kwenye Sahihi Muslim ile nayo kwamba Mtume alikuwa hajulikani kwamba amemaliza kuswali isipokuwa kwa kusikiwa akipiga takbiri mara ngapi? Ndio watu wakijua Mtume amemaliza kuswali. Tumefahamiana? Na wewe, mimi nikikuona wewe kufunga mikono nikuulize kwa nini wafunga mikono? Unitolee hadithi kama kwenye Sahih Bukhari, kama kwenye Sahih Muslim, kuna hii hadithi mimi nafunga mkono, na tusameheane. Wewe wafuata hadithi na mimi nafuata nini? Hadithi. Wewe wafuata aya na mimi nafuata nini? Aya. Na tuishini pamoja. Lakini fikra ya kwamba wewe una lazima Muislamu wewe peke yako, na kila alokhtalifiana na wewe si Muislamu, wewe ni dikteta, wewe ni gaidi wa kifikra, kwa sababu akili yangu si mtumwa wako Sheikh. Na kila kitabu uwezacho kukisoma mimi nimekisoma, kama wengine huziona yeo shauri zao, na mimi pia nina akili ya kufahamu na kuyua sawa na kuyua la nini na makosa. Wala ikraha qad tabayyana rushd. Hii ni lazima tulete manhaji hii katika familia yetu, katika jamii zetu. Sio manhaji ya kupigiana madebe wala kumwambia mtu ndo kwangu wala nenda kwake. Tujenge manhaji ya at-tasamuh. Tasamuh yani kusameheana, kukubali kuishi pamoja. Tunapokubaliana kama wanavyosema wanazuoni wa Azhar, tushirikiane kwa tunayokubaliana na tusameheane kwa tunayokhtalifiana. Mathalan, nimefika wakati mimi nimekuja msikitini, umenialika, mimi ni Mshia, umenialika kwenye msikiti wako Kisuni, wewe mwenyewe ni Msuni, umuoza mwana mwenyewe husoma maulidi, takuya kio mmeliona twari kwangu dhiki toka pale nje, si umenielewa? Ngoja mpaka tumemaliza nini kupiga matwari. Ukianza kusoma khutba fanya nini? Ingia msikitini. Hakuna kuulizana shekh, hakuna mtumwa wa mtu. Wewe umeona umekwenda mahali waweza kuingia, haya umekuya darasani soma Qur'ani sawa, kumeanza kulia konde, umeona haya kuwekelee, shika ndia wende zako, tuwate wenyewe tuipige makonde. Ikiwa yatatupeka motoni, yatatupeka peponi, si shughuli zetu sisi, sio? Hakuna kulazimishana. Hii na uwe nini? Mimi nina sitaki kuwachelewesha wala sina suala leo nitajibu, so maswali yamechelewa mpaka niyapitie, nimalize hii dakika moja. Mimi na rafiki yangu mmoja, rafiki yangu sana, na siwezi kumtaja jina, na namjua akida yake na yeye anijua akida yake.
Yeye ana aqida zizi zinaitwa za Kisunni. Kwake khidma ni haramu, tausia ni haramu, maulidi ni haramu. Wakati alipokufa mzee wangu, akaya akanipa pole nyumbani, kazika, ikajia tausia. Nakumbuka kama kipindi cha jioni akanipigia simu akaniambia, ustadhi, mimi si tausiani kwa sababu mimi imani yangu sikubali nini tausia. Lao naweza kumtaya na kumwambia aya anene haya maneno anithibitishe. Mimi kamwambia ulikuwa huna haja ya kunipigia simu, mimi nakuyua. Umefahamiana sana? Ilikuwa huna haja ya kunipigia simu, mimi nakuyua imani yako husomi tausia. Kwa hivyo wewe kama alikuwa sikukuona leo tausiani kwa mzee, haiharibu chochote katika urafiki wetu kabisa, haiharibu chochote katika urafiki wetu. Nimekualika langu, umeona kuna maulidi huyataki, usiende Sheikh. Au nenda ongeza mimi bwana, toba na lazima upande wa pili, lakini kuwe na moyo wa kukubali haya mambo. Manake wengine ukimwambia mimi sitokuya kwa sababu sisomi maulidi nzita, pia huona ni tatizo. Huyo pia ni tatizo. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo kuyafahamu haya. Challenge zilizoko katika ulimwengu wa Kiislamu ni kubwa, yanayoendelea Syria na Yaman na yamefika Nigeria na yako Somalia, popote yaweza kufika ikiwa tutazipa nafasi fikra hizi kukua na kuleleka. Lakini ikiwa tutafahamishana kwamba sisi ni ndugu, tuweza kuishi pamoja na tukiwa tumekhtalifiana, Sheikh inshallah na niwe kafiri, lakini wewe una makafiri wangapi rafiki zako? Tumefahamiana tena na usalimiana nao, khali twendeni, walhamdulillah rabbil alamin. Leo insha Allah taala tutahatimisha ile ihya zetu ambao twaanza saa 4 usiku Lailatul Qadri, ihya